Yangu vipi lakini kichaa wangu?
Sio poa kabisa. Yaani mwanangu wewe. Yaani sitaki hata kuzungumza na wewe, sitaki kuzungumza na wewe. Wewe snitch tu. Wewe mnafiki. Wewe sio rafiki.
Da. Sema nini kichaa wangu? Yalopita amepita kichaa wangu, tuangalie anaokuja. Mimi najua ndio nimekukosea pakubwa, yani pakubwa kweli, yani mpaka mimi mwenyewe na nikaona da. So kweli. Alafu kama zali tumekutana hapa njiani kichaa wangu, mimi naomba tutusameheane, tuangalie anaokuja. Umenisamehe ama bado unakuwa na ile kinyongo na mimi?
Sema fresh tu, maisha yaendelee.
Da. Mimi nafurahi kusikia hivyo. Alafu jambo lingine, vipi kuhusu ule ushauri wangu, uliufanyia kazi kweli?
Ushauri wako mwanangu niliufanyia kazi. Nimefika pale, nimezungumza naye. Huwezi amini mwanangu, yule demu kweli mshirikina.
Du.
Amenifikisha hadi kwa mganga wake. Sema tu nimshukuru Mungu kwa sababu yule mganga naye mwelewa. Amenisaidia. Amemrudishia ule ujauzito. Kwa hiyo sasa hivi niko fresh kabisa kama kawaida. Lakini alinisaidia kwa masharti. Ameniambia lazima, yani lazima nihudumie. Lazima nihudumie. Kwa hiyo ndo maana unaniona hapa nimetoka kumchukulia matunda pale. Aliniambia anahitaji kula matunda nini? Si unajua tena.
Da, haina noma kichaa wangu. Ila kama umetoa kinyongo na mimi ni jambo la kheri, mimi nafurahi kichaa wangu.
Fresh mwanangu. Nashuka za chini hapa.
Pili, kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Kwa nini usikubali kuwa na mimi tukatengeneza maisha, tukatengeneza familia? Achana na wazee, watakupa magonjwa. Mara unatembea na babangu mzazi, mara unatembea na watu wengi sana. Tulia na mtu mmoja kama mimi Pili, tutengeneze maisha.
Cha kwanza, wazee gani wanaozungumzia wewe? Na hayo magonjwa unayozungumzia ni magonjwa gani? Ni heri nitembee na wazee kuwa kutembea na wewe ulionywa kipara na kuacha hizo nywele mbili hapo. Utanipa nini?
Sikiliza nikwambie Pili, siku zote pesa zinatafutwa. Naamini mimi nikiwa na wewe, mtu ambaye nakupenda, na uwezo wa kutafuta pesa kwa uchungu ili niweze kutumia kwa raha. Pili, naomba nielewe Pili, mbona mwanzo tulipendana, eh? Tulionyeshana mapenzi ya dhati. Kwa nini hapa katikati unabadilika? Naumia.
Sikupendi na sikuhitaji katika maisha yangu. Niache. Nitembee na hao wazee. Unaona wewe ni wazee, kwangu mimi wananipa faraja na pesa. Wewe unanipa nini wewe? Eh? Utanipa nini wewe takataka mkubwa zaidi ya kunipaka uchafu?
Mi takataka?
Ndio.
Unavuka mipaka sasa.
Mipaka minyao.
Siku zote wanasema pindi mwanamke atakapokosea ni heri umwadhibu ili siku nyingine unapokutana naye asiweze kukosea tena. Unavuka mipaka Pili.
Unakimbia nini?
Eh?
Njoo nipige.
Hapana, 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 hapana. Hapana. Hapana, Pili usifanye hivyo. Pili. Pili usifanye.
Musa. Eh? Nini kimekukuta ndugu yangu?
Naomba unisaidie.
Umepata? Taratibu, taratibu. Nini kimekukuta?
Naomba unisaidie.
Sawa, twende. Taratibu. Twende. Taratibu.
Hivi hapa mpenzi wangu.
Wow. Asante.
Unaona nimekuongezea ndizi, machungwa.
Asante. Ulijuaje kama nataka na ndizi?
Unajua tena, najua mambo ya watu ambao wana hali kama hiyo ya kwako, lazima wapende vitu fulani vya kuleta nguvu.
Asante, nashukuru.
Kwa hiyo haya, tutanunua chochote kitu basi.
Hey babe, na hela tena. Kwa hiyo sasa hivi umenyoka. Unajua majukumu yako. Asante.
Haya basi sawa, kuna sehemu naenda. Nikirudi nitakuja kukuona tena.
Sawa, haina shida. Hebu subiri kwanza. Nisubiri hapo. Nisubiri hapo. Babe. Mimi mwenzako mimba yangu imemisi shule.
Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Nimemisi tu shule babe.
Sasa mimba na shule wapi na wapi jamani?
Geuka ushike ukuta. Geuka ushike ukuta. Usiniangalie, geuka ushike ukuta.
Ya nini sasa mpenzi wangu?
Geuka.
Ah, mimi sipendi bana.
Geuka.
Sipendi mambo hayo.
Unakataa? Narudi kule. Mimi najisikia yaani na misi tu kuchapa. Yaani na misi tu shule shule. Kwa geuka nikuchape.
Jamani, ni kumisi kweli, una misi kweli?
Ndio. Shika ukuta. Bado wiki moja. Shika ukuta.
Umemaliza eh?
Hapa sasa nimefurahi.
Asante.
Hapo najisikia burudani mwepesi.
Haya. Mimi naondoka basi.
Sawa.
Sema nini wanangu? Watoto 2000? Watoto 2000 kiboko. Yaani chochote utachokitaka lazima utatoboka. Kama ni pesa utamwaga. Yaani chochote, kwambia nyumba utaenda utanunua tu. Lazima.
Nilifikiria kwamba utanipa mawazo ya pesa. Huyu mwanangu watoto 2000. Watoto 2000 wenyewe TI tupu mwanangu, hawafai mwanangu, ameoza vibaya mno. Tutafute pesa, watoto 2000 ndo nini mwanangu?
Habari zenu?
Salama.
Karibu wema.
Safi safi.
Baby. Mwanzo nimetoka huko nimetembea, nimechoka. Niko naomba basi unibebe unipeleke nyumbani.
Mbebe shemeji uwe babu, mbebe shemeji. Oya shemeji, akubebe mpaka Maomboi. Yaani uhakikishe mpaka ndichi kitandani baridi barafu.
Babe, naomba unibebe unipeleke nyumbani, nimechoka mwenzio.
Da. Haya mapenzi ya chumbani jamani. Wewe acha rafiki yangu. Wanaita huku mtaani. Kweli sio poa rafiki yangu.
Oya, sikilizeni wanangu. Yale maabati yale waacheni wenyewe vile vile. Wenyewe washapendana ndio vile washakubaliana. Kwa hiyo kuhusu kitu kinachoitwa mapenzi usiwahi kuingilia kati. Kwa hiyo kama mna stori zingine za kupiga tuleni, kata simu afu baridi barafu. Msizengue kijiweni hapa. Hamwezi jua kitu chochote kilichokuwa chini ya pazia. Ama vipi? Itikeli, itikeli ifate mkondo. 27 sheria. Oya. Baridi.
Mamayo, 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 mamayo. Huyu amepigwa na kitu kizito. Amekutana na upepo mkali, amepigwa kimbola.
Kimbola? Una maana gani kusema hivyo mganga?
Kakutana na mtu mwenye nguvu za ajabu sana, amempiga kimbola. Hicho ni kimbola.
Sawa mganga, tunaweza kumsaidia mganga akarudi katika hali yake.
Huyu kuna dawa za kumfufua, kuna dawa za kumwamsha. Hapo haamki mpaka hizo dawa, na mimi hizo dawa sina.
Sasa mganga, tunaipataje hiyo dawa ili tumsaidie?
Kuna dawa inaitwa mng'ang'ang'ung'e. Hiyo dawa iko kwenye duka la dawa za asili. Nenda ukaniletee, tumwamshe huyo. Amekumbwa na kitu kizito, amepigwa kimbola. Nenda kaniletee hiyo dawa.
Sawa mganga, wacha mimi niende nikaipate hiyo dawa. Naomba muangalie ndugu yangu.
Mama yo, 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 mama yo. We mama yo, mama yo, mama yo, mama yo. Ejo. Ejo. Mama yo, mama yo, mama yo, mama yo. Mama yo, mama. Hi, wewe vipi wewe?
Unashtuka nini? Wewe si mganga. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Achana na hii kazi unataka kuifanya. Achana na huyu kijana unataka kumsaidia. Nitakupa chochote unachokitaka.
Usinitishe mchumba tu wewe, una lolote. Mimi namtibia na huwezi kunifanya lolote. Sitaki msaada, sitaki hela yako yoyote. Huyu namtibia.
Oh, kumbe wewe jeuri, mdomo uliponza kichwa. Kitakukuta kitu.
Yaani mtu anakuja kilingeni kwangu anatamba, anabwata. Ah, nijui. Haniwezi kwa chochote. Namtibia na hakuna la kunifanya. Unakuja kilingeni kwangu unavimba. Ngoja nimtibie. Ngoja dawa ije nimtibie. Umepata dawa? Ewa, Mganga Ng'ung'e lazima apone. Chubwi chubwi chubwi, puya puya, chubwi.
Musa, vipi? Musa, unajisikiaje? Nashukuru. Pole sana.
Hapo network zimepotea.
Vipi?
Haya, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Pole sana ndugu yangu. Mganga, nashukuru sana kwa kumponya ndugu yangu.
Ndio.
Yaani bila ya wewe sidhani kama angekuwa katika hali yake. Nashukuru sana.
Mnaweza mkaenda. Mama yo, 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 mama yo.
Nimewaita hapa kwa dhumuni moja tu. Kwenye huu mtaa kuna kitu hakipo sawa. Kuna mganga na huyo mganga anaingilia mambo yetu. Hivi ninavyoongea na nyinyi, yule Musa yule, mnamjua Musa? Ndiyo. Alikuwa ananitongozaga ananisumbua, kuna kitu nimemfanyia. Kwa bahati mbaya yupo kwa huyo mganga, amepelekwa na mtu baada ya tukio nilomtendea. Sasa kinachohitajika tutafute mbinu mbadala ya kuhakikisha huyo mganga tunamteketeza, hawezi kuingilia mambo yetu. Sisi ndo watoto 2000.
Afu unajua hili swala, huyu mganga sio mara moja, sio mara mbili. Mnakumbuka tulivyoenda kumnyoa Mayele? Alipelekwa kwa mganga na mkewe, na yule mganga yule yule ambaye unamzungumzia wewe ndio alomnyoa Mayele. Kwa ina maana anafanya kutufuatilia sisi ili mradi tuharibie mambo yetu, na sisi hatutokubali. Yaani sisi ndio watoto 2000.
Hapa ina haja ya kufanya jambo tena iwe haraka sana, maana tukimchekea atatuingia mpaka maungoni. Yaani tunatakiwa tufanye kitu kabla muda haujapotea.
Hawezi kabisa kutushindwa yule, ni mtoto mdogo sana kwetu.
Hivi tukiendelea kumwacha atatupanda kichwani.
Sisi ndo watoto wa 2000.